Kongo itajengwa na nani? Vijana.
Wanamapinduzi wa AFC M23 mashariki mwa Kongo, hasa Kivu Kaskazini, waomba wakazi wanaoishi pembezoni mwa buga la wanyamapori la Virunga, hasa Muja Rusayo, kukomesha kwa haraka harakati zao eneo hilo kwa kuepuka kukamatwa mashambani ambako kwa sasa kuna operesheni za kijeshi. Efrem Kabasha ni mkuu kiongozi wa wilaya ya Nyiragongo.
Unaanza nyang'anya kavere ka watu na hauomba. Utakuwa nyumba kumi wa vile. Donc wa chef de village muhakikishe munatia wa nyumba kumi wenye wako serious. Wenduzi no gusoma no kwandika byadufasha. Tunaelewana? Na waza wa nyumba kumi na wa notable haiko wakutimie. Juu kuwatosha msianze sema vya Nyiragongo ni hatari. So nawaza mmesikia polisi, tutafanya nguvu zetu zote ikuwe na position hapa Kabale Katambi, ikuwe nafanya duri, ipige duria Bugamba ipande huku yulu ifike Kalangala, waone mugini iko namna gani, na polisi atawaachia nimero ya kwake. Shida zote mtakuwa nafanya nini, mnamupigia ili tuhakikishe usalama unarudia hapa, na wale waliokimbia warudie, na vile vya kutoka hapa unalala kule chini, hapana, si vizuri. Na tushaambia wa chef de village, hauwezi ongoza mugini yenyewe ulalake hivi. Kama unaona uko chef de village unaogopaka kulala mu village ya kwako, sitoke huko ule mwenye iko pale aongoze.
Hatua hii inayochukuliwa kufuatia malalamiko ya wakazi wa baadhi ya eneo zinazokuwa pembezoni mwa buga hilo, hasa Kanzani, Muja, ambako watu huingiliwa, kutekwa na hata kuuawa usiku.
Wa baba, wa mama, jambo. Mimi sina maneno mbili ama tatu, ninasema tu ninakuja kuwapongeza. Mupole, mupole tena. Timu leader wetu amesema hivi na ninaongeza kuvirudia ndani. Amesema mtupatie habari na sie tuwape usalama, na Kongo itajengwa na wanani? Na sisi wenyewe. Sisi ndio nyie ndio mnaweza kuwa mnapana mahabari. Juu nyie wote kuko wenye wanajua mahabari yenye kinapatikana, kuko wenye wanajua hii siri yenye iko hapa, na kuko wenye wanaendelea kuweka maadui kati ya population. Kumbe sasa yafaa mnabadenishe, haiko mzuri, muendelee kunyamaza na mnajua shida yenye iko katikati yenu. Basi mimi sina maneno mengi, ninasema tena pole pole. Mungu awape nguvu. Asante.
Asante sana.
Viongozi wa AFC M23 wakiomba wakazi eneo hilo kujizuiza kushirikiana na FDLR.
Baada Goma kuchukuliwa, kugombolewa na sisi, watu wengi majeshi FARDC, FDLR na wengine walikimbia kwa park. So na wana mafamilia zao hapa. Watu wanadanganya eti wanakwenda huko shambani, ijapokuwa wanakwenda kuwapa habari, kuwapa information na kuwapelekea chakula. So unaona hiyo contact ya adui na mkaaji hapa ndio inaleta tatizo upande huu. So tumesema tunasimamisha kwanza hii wakaaji kwenda huko, majeshi waanze piga doria huko. Baada ya hapo tutafanya evaluation ya security, ndio tena tutapatia ruhusa ya wakaaji kwenda kulima. Kwa kuingia kwa park inakatazwa tangu zamani, c'est interdit na haikubaliki kabisa hata kamwe mkaaji kwenda kwa parke, kwa mbuga la wanyama. Kuna mbuga la wanyama na kuna sehemu za wakaaji. Yeyote akinaswa kwa mbuga la wanyama, akilima, akikata miti, akikonga makala, akifanya kuwinda mawindaji haramu, ni sherti sheria ifanye kazi yake. Wakaaji wa hapa tunawaambia kama security, tunaona wewe mwenyewe watu wengi wamekwisha kukimbia hapa, bado hawajaripoti, hawarudi sababu au wabandia kila usiku wanakuja kuwatesa. So hatutakubali wakaaji wadogo ambao wanabaki hapa waendelee kudhulumiwa, hatutaikubali. Ndio kwa maana tunatia mkazo, yeyote ambayo atanaswa Akiandika ujumbe kwa hao mabandia, akiongea nao, akiwaita ama anakuwa na contact nao, ni sherti afungwe ili wakaaji wapate nini? Usalama. Ndio tumewaambia na ninawaza wamesikia, na tunatia nguvu ili usalama urudie. Ya kwanza tutawaletea polisi ibaki hapa pamoja nao. Shida yote ya usiku wanakwenda ku polisi, polisi inafanya intervention na jeshi itakuwa iko nafika baada ya polisi kuwepo.
Kwa mwisho, kwa nini unataka watu wapande miti?
So unajua kuna kuwa mambo mengi, dunia leo imebadilika. Tulikuwa tukijua kama mvua inanyesha mwezi ya 9, unakutana mvua inanyesha June ama Julai. So kama tutapigana namna gani na hilo mabadiliko ya hali, ni kupanda mti. Mti ni uzima. Na unajua wanasema kwa Kiswahili, kuni, mti ambayo utapenda utumie kwa kuni katika uzee unaipanda ukiwa kijana. So tumehimiza wakaaji wapande miti. Mti ni uzima, mti inaleta mvua, mti inaleta hewa nzuri, na wakati ya jua tunajikinga chini ya mti, na pia mti inaleta kuni. Kuna mti ya matunda watu wapande na miti pia zingine. Tunasisitiza, tunafanya kampuni hiyo ya kupanda miti, hapana hapa tu, lakini ni kwa mtaa wote.
Wakazi walalamikia hali ngumu ya kimaisha.
Babiana Kabale Katambi, habari. Kwa majina naitwa Lomamba Lombaye, nikuwa president wa Barza hapa kwa Kabale Katambi na Muja vile vile. Nashukuru kwa wageni wetu wa province. Niko na swali nne zinahusu population, haiko zangu.
Karibu.
Swali ya kwanza, mwingine yetu giza inapita. De Merode asha kutudanganya ataleta kura, hatuyapata mpaka hivi. Nuru niliwahi kumfuata, nilifata Nuru nikamwambia tunateseka, watoto baonake hata television. Na hii diskuru yenyewe iko hapa, biko na tukamere, watoto wetu hawataona. Tunateseka sana. Pakubwa administrateur wetu uko pale, province uko pale, njo nguvu ya gouverneur, mutusaidie na shi tupate kura kama meme tukwe civilisé, tutoke mwa ushenzi.
Très bien. D'accord.
Ile ni question moya. Question ya pili, la polisi nateseka sana juu naikala pembeni ya biro. Busiku banafunga batu banapigana bibi na bwana. Biro ya la polisi banatiaka kufuli 17h. Bakubwa tunateseka sana. Kameme haiko pia biro ya leta iko na drapeau ya pays. Batie kufuli kudra kubiro, biro ifungiwe. Kukose permanence ya ba militaire pale. Inaona inatutesa. Wakati balevi banapigana busiku, basoda wanabakamata. Banasema mnamushe Okito, ndio jina banazoea kuniita. Jina langu Okito Nzabandora, nyingine jina nilijipanga. Nalamukaka busiku kwa tainer. Naenda kusekurire ba militaire. Huyu mtu mumwache mu mikono yangu. Musiende naye, ni civil alilewa juu ya bulevi. Me kama biro ya polisi iko pale bandugu, abatatia ule mtu mu biro.
Vraiment.
Sasa ile mateso yote tunateseka. Mutu lete ba policier baikale permanence ku biro.
Asante.
Itatusaidia. Question ya pili.
Asante. Ya tatu.
Ya tatu, tuko bashomere hapa kukabale Katambi, hatuna makazi. Mwaneme niliwahi tena kukuwa president wa development kukata mabalabala. Muone mikono yangu province. Na kuko kilima moya ilikuwa pale kubiro, kulikuwa shit. Baliwahi kutosha bombe mbili pale. Mwa ile kilima. Basoda bakazibeba ku cinquantenaire. Nikaona itakuwa danger ku population. Nikasensibilize babiana kukata ile kilima. Voilà mi peke mimi nakata ile kilima. Na bardemine moya, marteau moya na bishutula tatu. Papa administrateur iko na paona kwenye nilikata. S'il vous plaît, mutuletee mabardemine. Huko ingine barabara iko mbele. Iko pale nilikuwa kwa kusalongo. Nilifika pale, population yote ilikuwa pale. Parce que niko na notion ya kimason. Wakati nilifika pale kuko shite ya grave. Ile gari iko na beba ravitaillement ya mai kule ku position ya ba militaire ilitaka kuanguka pale kupiga tono. Bakaita ba chef, mutengeneze hapa. Gari kianguka hapa mtafungwa. Nilikuwa obligé kwenda kuintervenir tena pale. Na mwende mpaone inalomba mamwaye, inalomba tupate mabishitula, tupate mamarto, ile shite tuitoshe pale. Ile magari ya leta makonvo ipite mzuri. Ile yote hatujibike.
Asante. Très bien.
Nataka kumaliza, kuna bakia quatrième.
Quatrième.
Quatrième ni nini? Quatrième ni hopitali. Kuanzia mwanzo ya Rusayo mpaka kuko Minde Karisimbi hatuna hospitali. Kuko mama umwe anateseka hapa, njo mama Thierry. Eske iko hapa?
Akuye bakubwa bamuone hapa. Mama nazoea kukutanana naye 3h 0h 1h. Huyu mama na anabeba bazazi. Kama mzazi mimbe ni mkamata mkahande, mama Thierry anabeba ye peke. Kwangu ndio anazoea kupita kwa Okito. Kwa Okito ndio kwenye mimi natia matala. Nilisha kusensibiliser batu yote batie matala pour que mwingine ionekane, bale bazazi biko na mamimba basi kwale batoto bakufe. Lakini mie nilisensibiliser batu yote balikatala, nina bakia mie peke tu kwa mimi natia matala. Temweni huyu mama na anapitisha kila siku bazazi banaenda kuzala. Mtu sekurie papa gouverneur, tusaidie tujenge hata ka hospitali hapa Mukabale Katambi. Ni ya muhimu sana na ndio swali yangu.
Shangilia, shangilia kwa maswali mazuri.
Asante.
Félicitations Okito. Tutazijibia à la toute une fois.
Jambo wakazi wa Kabare Katambi,
Jambo sana.
minaona nyi wote mnahuzunika, lakini mlishakosa kuswali hapa. Hapa tunakuja kutatua shida zinazotusumbua. Haiko kunyamaza njo kusema sitaogopa. Na nyie wakubwa tunawaomba msiko mnatudanganya, mlituleta sécurité huku juu inaenea 17 tunafungula hapa kuma bâtiment. Sasa inaenea 18 tunaona sécurité inapita, sina panda tunaiona, tunasema bakuwa wanapita, hataogopa tena. Me dakika kidogo tunafunga sa kumaliza funga hivi, tunaona bengine bakule yulu wanalalamika, na tunasema sécurité iko kule yulu, bananzia nyumba kunyumba na bakuwa bako pale benye walienda tusécuriser. Sa wanakuwa banaiba, banatuiba kila kitu, tunabakia wazi bila kitu. Balituiba me bakuwa balipita pale me pale pale njobe bamepita bamekuya nyumba kunyumba.
Umemaliza?
Hapana.
Okay, allez-y.
Sasa minauliza hivi, tutasema bawapi njo walituiba? Bakuwa baliiba balipita pale wanaenda tuchunga me pale pale njo kwebya mwizi baliiba na bakuwa balipita pale. Ulizo ya pili ni kama vile mnasema bashefu, tunasema bashefu ndio walishatuuzisha. Hautakuwa shefu kimbia mwingine yako wache watu pale, c'est-à-dire unauzisha watu yako. Sasa mimi nauliza, eske sashi wote tutakimbia tunaenda kule, tunaenda fanyia ko usingizi tu ndio tapata kule me na huku ndio tabakia. Eske we shefu utahesabia uko na watu hauna watu?
Asante, asante.
Ingine ni hii, shi wote wakazi wa huku tunateseka. Ya kwanza tunateseka kumai. Shi wote bebako na matanki hapo, nasikia sana na kulomba kutanke kama masaa ile ndio akuvidulie mai. Sasa nakuya anaona pia calcul utasema bidomo utaiuzisha 500 na maile 500 mwenye akupata kwenye ataenda chimba majiwe pour abarikiwe maile siku apate ile 500 kushota mai, na hatuna nafasi ya kusema tutakimbilia kwa hii robinet batupatie mai. Eske tuna yule zilala njala hata juma mawezi maliza juma bila kukunywa mai? Eske na nyie bakubwa munaona sasa tunaweza ishi bila mai?
Asante, shangilia, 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 shangilia. Kama umemaliza upatie mzee na maswali zake.
Sawa sawa.
Asante. Ah, okay.
Ingine nauliza, najua aba kazi wote gizi mko na baona hapa banashangilia mikono juu, mnasikia sasa vile kafuraha kako me wote wanalia juu msiwaona hapa sasa hii, ukiwaambia sasa washangilie, wako napiga pole pole juu wote wako nalia, machozi iko natiririka juu.
Tuishi wote depuis zamani tunaomba kwa sécurité juu tulikuwa tunafunga ma 22 23 wakwenda kunyumba na kuya tu anakimbia nasema ndatwala kakitu pale. Mais leo hii 19 jisi shavuka hawezi pata kwenye utapata bunga, wote wanalala njala na unaweza maliza akose 3 jours bila kukula juu ulikuwa nachunga bwana mwenye alienda Birere sana kwa maile 20 utaenda hemea unakosa kwa kuhemelea. Swali yangu ni ile, nahitaji bakuwa batujibie, basi nyamanza tulibaswali batujibie, na tunahitaji majibu ya kutoka kwao.
Sécurité. Asante, asante, asante. Asante, asante.
Juvenal ni kutoka timu la uhamasishaji wa M23 ambako
10. Utawala wote watoka wapi? Utawala wote watoka wapi? Lakini ukichezesha ile utawala utafanya nini? Utapita mubi na village ya Kiziba de hamuna miti, bwana Kimanuka wako miti haiko, mupande miti. Igiti tuzacana mu busaza ugitera gitera ukiri umusore. Ifo kupanda muti yenye utakongaka mu buzee. Tunaelewana? Kila mtu hapa ni aner wa mwingine. Tuko naelewana? Kila mtu aone mwenzake amwambie niko anere wako. Ntabwo turi mu migaryo hano. Kila mtu ambie mwenzake niko anere wako tangia leo. Unapashwa jua jirani yako ninde, akoriki. Tuko naelewana? Anafanyaga kazi gani, iko na watoto ngapi? Na ukiona pale mgeni mwenye haujue, hakikisha nyumba kumi amejua ule mgeni. Hauruhusiwe kulalisha mutu mwako kama nyumba kumi notable wa kwako ababijue. Turikumvikana nyabuneka? Tuko naelewana? Mbapfukamire kugira mwumve. So ubonye umushitsi avuye Masisi, anatoka Kalehe, anatoka Butembo, anatoka Rutshuru, anatoka Beni, akishatia kagode chini kwa nyumba kumi. Nyumba kumi amwandike, amupe na kajetuka kumtambulisha kama ni nani. Tuko naelewana? Akishamtambulisha pale na notable anajua, notable pana rapport ku village, de village, apane rapport ku groupement, groupement ku chefferie, chefferie ku territoire, territoire ku province, province mpaka ku ngazi za juu. Tunaelewana? Yengine batu mu meeting tofauti ambayo tunafanya, watu wanasema sawa, sie bakabale Katambi bakahande tunatafutiaga maisha Keshero, Himbi na Muvile na Birere. Sasa tukirudi usiku tunakutana na majeshi wanatufunga na polisi natufunga. Polisi yetu iko hapa, tunaelewana? Haiko ile polisi ya Tshisekedi ya tele mawana ka telefone kufite na ka 500 francs bakajanye, oya, hari kucho hari byo afande abigishije. Polisi yetu ni polisi ya discipline, tuko naelewana? Polisi yetu ukikutana nayo usiku, hapana kukimbia, tunaelewana? Hapana kutururuka nyabuneka, kuya polepole kwa polisi. Jambo polisi yetu hailewe, atasema jambo sana. Mie ni Mkambale Thierry, nina toka Birere, leo sikubarikiwa na katransport, njo nilikuya na migulu. Ulizo ya kwanza watakuuliza nyumba kumi yako ni nani? Notable wako ni nani? Chef de village wako ni nani? Chef de groupement wako ni nani? Hey. Donc le devoir à domicile mina wako. Kila mkaaji wa kujiheshimia anapaswa yua anaishi munyumba kumi gani, munotabilité gani, mu village gani, Mu groupement gani, mu chefferie gani, mu territoire gani na province gani. Uwo niwo muturage dushaka. Tuonelewana? Ese turi kumvikana? No kumenya izina ry'abayobozi bakuyobora.